Taarifa zinazogonga vichwa vya habari sasa hivi ni kuwa mahakama ya Leba ikiweza kuongozwa naye Jaji Justice Nzioki wa Makau imeweza kumpiga marufuku President William Ruto kutoweza kuchagua tena Principal Secretaries. Kulingana na ripoti yake, Jaji Nzioki aliweza kuamrisha wabunge waweze kusitisha uchunguzi wa Principal Secretaries 51 walioweza kuchaguliwa na William Ruto wiki chache zilizoweza kupita. Mahakama hiyo ilitoa madai ya kuwa chama cha Kenya Kwanza kiliweza kuchagua Principal Secretaries wengi kutoka kwa chama chao, hasa hasa maeneo ya Mount Kenya na maeneo ya Rift Valley ambapo ni nyumbani kwake William Ruto pamoja na naibu rais Rigathi Gachagua. Hata hivyo, jaji huyo aliongezea na kusema ya kuwa sheria ya umoja wa jinsia haikuweza kufuatwa kabisa katika uteuzi au uchaguzi wa William Ruto wa kuchagua Principal Secretaries, akitoa madai ya kuwa waliochaguliwa wengi walikuwa wanaume na wanawake waliweza kudhulumiwa kiidadi. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hizo zilizoweza kuchapishwa na gazeti au tovuti ya Nation, nikinukuu, iliweza kusema hivi: Court stops vetting of President Ruto PS nominees. Labour Court Judge Justice Nzioki wa Makau bars President William Ruto from appointing principal secretaries until a case filed by Law Society of Kenya is heard and determined. Hata hivyo, jaji huyo Nzioki wa Makau alifunguka ya kuwa William Ruto hatoruhusiwa kuweza kuchagua tena principal secretaries hadi kesi itakaposikizwa, kesi iliyoweza kuwakilishwa mahakamani na The Law Society of Kenya. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na madai haya? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.